Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Februari mosi mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Yale ambayo tumekuandalia ndugu mtazamaji ni yale yanayohusu machafuko yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa mkoa wa Kivu Kaskazini kama vile mkoa wa Kivu ya Kusini. Leo tutazungumzia kuhusu ripoti mbalimbali zilizotolewa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kama vile ofisi ya uratibu wa mashirika za kimataifa, na pamoja na hayo ni ripoti mbalimbali kutoka kona zote ulimwenguni kuhusu yale yaliyofanyika na kutendeka katika mji wa Goma baada ya M23 AFC yake Corneille Nangaa na jeshi la Rwanda RDF kuingia katika mji huo. Habari tulizo nazo zazungumzia kuhusu watu ambao waliweza kupoteza maisha na wale ambao waliweza kupata na majeraha na ambao hivi sasa wanaendelea kupata matibabu, matibabu ambayo hayatoshelei kutokana na uwingi wa watu, pamoja na ayo huduma zikiwa ni ndogo na mahitaji yakiwa ni mengi. Mtazamaji pia msikilizaji, tunakuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini kabla tuendelee, ndugu mtazamaji, wewe ambaye unatusikiliza, wewe ambaye unachukua muda wako kwa ajili ya kuandamana nasi, naomba ikiwa bado hauja subscribe, yaani kujiabone, naomba ufanye hivyo. Usikose vile vile kulike ikiwa bado hujafanya hivyo, na kuomba usikose kuacha komenti yako kuhusu matangazo yetu ya muda huu, na hatimaye usikose kushare, yaani kupataji kwa wengine, ndugu jamaa na marafiki, na kuweza kushare vile vile kwa baadhi ya makundi ambamo wewe unapatikana ndani. Hivi tunakuomba uandamane nasi tangu sasa hadi vile tutakavyokamilisha matangazo yetu. Ndugu mtazamaji, kwa mara nyingine tena na kualika uendelee kuandamana nasi ili tuweze kusikia mawili au matatu yanayoelekea mauaji yaliyofanyika katika mji wa Goma baada ya RDF jeshi la Rwanda, AFC yake Corneille Nangaa pamoja na M23 walipoingia kwenye mji huo. Habari tulizo nazo kutoka mashirika mbalimbali haswa yale ya kihutu na ambayo yanahusika na misaada pamoja na haki za binadamu yameweza kutoa ripoti ya watu ambao waliweza kuuawa katika mji wa Goma. Imeonekana kwamba mauaji yaliyopitika katika mji wa Goma tangu siku ya Jumamosi hadi siku ya Jumatatu, Jumanne, lakini siku tatu mfululizo, ni hasara na ni majonzi ambayo wakahaji wa jiji la Goma kwa upekee, mkoa wa Kivu Kaskazini, taifa mzima na sehemu zingine wamo kwenye vilio kutokana na watu waliouawa. Habari tulizo nazo zasema kwamba ni zaidi ya watu 700 ambao ndio waliweza kupoteza maisha, yaani waliweza kuuawa kutokana na ghasia zilizoshuhudiwa kwenye mji huo ambao ni mji wa utalii ambao ndiyo maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Ripoti tulizoambiwa pamoja na vyombo vya habari vilivyosikika mapema leo hii, kwa mfano RFI imetangaza kuwa ni zaidi ya watu 700 waliouawa, zaidi ya watu 2500 waliweza kupatwa na majeraha, na hata hivi sasa kuna watu ambao wengine hawafahamiki wapi waliko. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Kuna Nini News, habari hizo na ripoti hizo iliweza kupokelewa kwa hisia tofauti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikipokelewa vile vile kwa majonzi mengi, kwa sababu idadi ya watu 700 hiyo ikawe labda ni idadi ya muda, kwa sababu haijulikani kufikia sasa ikiwa watu wale ambao bado hawajaonekana wangali bado wataonekana wakiwa wangali bado hai, au hawataonekana, au wataonekana hawana tena uhai. Labda tuyaachie majira muda. Wengi wadadisi wa mambo wahisi kwamba inapotangazwa rasmi idadi, huwa idadi hiyo siyo kamilifu, kwa sababu kuna wengine ambao huwa hawaonekani wakati taftishi na ripoti inapotolewa. Watu wengi wahisi kuwa inapozungumziwa zaidi ya watu 700 inamaanisha kwamba huenda wakawe zaidi ya elfu ya watu ambao waliweza kupoteza maisha yao. Kufikia sasa, idhaa yako hii ya Kiswahili ya Kuna Nini News haikufanyikiwa kupata kabisa mwangaza kuhusu watu waliouawa, ukiweza kuchukulia raia wa kawaida, askari na watu wa aina nyingine au watu wa aina gani. Kufikia sasa hatujapata mwangaza zaidi, lakini duru nyingi zasema huenda ikawa zaidi ya watu 1000 ambao waliweza kuuawa katika mji wa Goma, maskani ya mkoa wa Kivu Kaskazini, na ni mnamo siku tatu mfululizo tangu kuingia kwa askari wa Rwanda RDF pamoja na AFC, bila ya kusahau M23. Habari zinaendelea kudokeza kwamba kufikia sasa sehemu nyingi za kando kando mwa mji huo hali ingali bado tete. Kufikia sasa wasiwasi ni mwingi. Kuna watu ambao hawajawaona walio wao wa karibu, kaka, dada, mama, baba, mtoto, mzazi, mjomba, mpwa, binamu kwa binamu, marafiki kwa marafiki na kadhalika. Hali hiyo inaleta wasiwasi mkubwa kwa sababu hatima ya wale ambao hawajaonekana bado inaleta wasiwasi miongoni mwa raia, miongoni mwa wakaaji, miongoni mwa wananchi. Basi kama nilivyotangulia kusema, tuyaachie majira muda, lakini lazima tuwakumbushe kwamba ripoti zilizotolewa kuhusu mauaji yaliyofanyika mjini Goma, maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, kwa kweli ni huzuni.
Ni zaidi ya 700, na inapotajwa idadi kama hiyo, mahali ambapo
Watu walio idadi ya watu waliotangazwa kuwa walipoteza maisha, watu wamekufa zaidi ya 700, ni huzuni na ni huruma, na ndiyo kwa maana wengi wahisi kwamba huenda ikawa zaidi ya watu 1000. Ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, hayo ndiyo machache ambayo tulitamani kuchangia na nyinyi ambao mnatufata kote duniani, na wengi wakijiuliza kwa nini Kuna Nini News haijasema lolote tangu asubuhi majira ya mashariki mwa nchi. Lakini kile ambacho tulikuandalia ni habari za majonzi za watu kupoteza maisha, watu wengi sana, na labda idadi kamilifu itaweza kutolewa na wale wanaohusika mnamo siku za usoni. Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, sina cha ziada.
Nimekuomba wewe ambao bado huja subscribe usiondoke kabla huja subscribe, yaani kujiabone. Usiweze vile kuondoka kabla ya kuacha comment yako, kulike na kushare kwa wengine, yaani kupartage kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kabisa kwa idhaa yetu ya Kiswahili ya Kuna Nini News, na itatupa nguvu zaidi ili kesho tuje kwa kishindo. Kwa mara nyingine tena nasema asante kwa kuandamana nasi.